Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi ambacho tunaangalia michezo iliyotokea katika siku ya leo. Siku ya leo ni mambo mengi mazuri ambayo tunaweza kuongea kuhusiana na michezo ambayo imeizunguka dunia na imeifanya dunia iwe kama nzuri kwa ajili ya michezo. Lakini siku ya leo tupo hapa tunataka tuongee kuhusu sana VPL, England Premier League, lakini tukianza kidogo na ligi kuu ya Tanzania bara. Endapo utakuwa msikivu hadi mwisho utajua haya yaliyoandaliwa na Vumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Katika siku ya leo tumeandaa haya yanayokuja kuhusu Simba wanapanda gari kuelekea Mbeya City, yani Mbeya, jijini Mbeya, ili kucheza na mechi mbili kati ya Mbeya City na Tanzania Prison. Lakini katika habari hiyo hapo hatuna mengi zaidi ya kuongea haya mazuri kuhusu ligi. Jana VPL imeendelea pale ambapo Yanga walikuwa wanamenyana vikali na Azam huko wakitoa draw ya kutofungana goli hata moja. Katika habari hiyo tunaweza kufurahi kwamba Azam na Yanga wamepimana nguvu na wote walikuwa wanang'ang'ania nafasi ya pili, lakini katika habari hiyo tunaweza kusema Azam Sport Club imejikongoja na Yanga naye imejikongoja mpaka kugawana pointi moja moja. Lakini siku ya leo tunaangalia kwamba mpira ulikuwa ni mkali kati ya Azam na Yanga Sport Club. Katika hayo yote kocha wa Yanga akionekana amepaniki mpaka akapewa kadi ya njano kwa sababu ya kuingia ingia sana uwanjani, kuonekana ana pressure na timu yake. Katika habari hiyo hatuna mengi zaidi ya kusema Simba Sport Club inaandaliwa sehemu nzuri ya kuchukua ubingwa wa Tanzania, maana timu zinazomfuata zinasuasua. Katika habari hiyo tunaweza kusema asante sana, lakini tunaingia kwa Liverpool. Liverpool inaonekana kwamba Liverpool inakalia kuti kavu pale ambapo ilikuwa na dabi yake jana, ambapo ilikuwa inacheza na Everton, game ilikuwa baya zaidi, game ilikuwa nzuri na baya kwao, maana wametoa draw ya kutofungana pointi, kutofungana na mechi yoyote, ya kutofungana na Everton, ambako Everton wamejikongoja kutoa draw katika uwanja wao wa nyumbani wa Everton, ambako ni jiji lile lina viwanja hivyo viko karibu sana kwa vinafanana na viko karibu sana katika jiji la Liverpool. Katika hiyo basi Liverpool imekuwa ina uwanja mpana wa kuchukua kombe la EPL, lakini vile vile wana hali ngumu pale ambapo Everton wameshindwa kuipiga tena Everton kama vile walivyoipiga mwanzoni kwa magoli 5-2. Lakini sasa hivi Liverpool imekuwa na uwanja mzuri wa kuchukua kombe hilo, maana wanadaiwa mechi mbili tu ili waweze kupata pointi 6 ambazo sasa hivi wanadaiwa pointi 5, zilikuwa 6 lakini sasa hivi wanadaiwa pointi 5, lakini kwa wastani itakiwa washinde mechi mbili ili wajihakikishie zaidi kuchukua kombe hilo. Katika habari hii tunaweza kusema Liverpool imelazimishwa kutoa sare jana, na mpira huo ulikuwa ni mkali. Golikipa wao huyo Becker amejitahidi sana kuokoa mipira mingi, lakini ikionekana kwamba Everton walikuwa vizuri sana jana. Alafu vile vile Liverpool walikuwa slow kiasi kwamba wanaamini kuwa wenyewe ni wabingwa wakati bado. Sasa Liverpool wamekulia kutikavu kuchukua ubingwa wa EPL. Katika hayo yote tumeandaa sisi kama Wanavumbua TV pale ambapo tunafuatilia mchezo wa jana, ni kwamba ulikuwa ni mgumu sana, lakini katika habari hiyo hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru wote wale wanaoifuatilia Vumbua TV kwa habari zote hizo, wala usiwe mbali na matukio.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.